Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika darsa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kuelezea matukio yanayohusiana na nyota zetu 12 na pia kutatua matatizo mbalimbali. Ikiwa naendelea na utaratibu wa kuelezea majina na zile tabia nzuri za majina ambazo zinamhusisha mtu yule husika mwenye jina lake, na tabia mbaya zinazomhusu yule mwenye jina lake. Na pia tutaelezea mahusiano yaliyokuwa mazuri ya mtu mwenye jina hilo na tabia mbaya katika mahusiano ya kimapenzi kwa mtu huyo mwenye jina hilo. Tayib, wakati mwingine majina yanafanana, unaweza ukaitwa fulani na mtu mwingine akaitwa fulani, alafu yale majina yakawa yanafanana tabia. Kama nitakavyoelezea hapa, kuna majina mawili ambayo yamependekezwa na wafuatiliaji wetu katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar. Jina la kwanza ni Anna. Ana ina maana ya rehema au neema, na Ana anaweza akaitwa Anet au Nina. Haya ni majina ambayo yanatokamana na lugha ya Kiebrania au Kihebro au Kigiriki au Kilatini. Ana, Anet, Nina, ikiwa ina maana ni rehema au rahma au neema. Kwa hiyo anapoitwa mtu kwa jina hili inakusudiwa zaidi awe na tabia nzuri, awe na mwenendo mzuri, ndio akaitwa majina haya. Na jina la pili ni Rose. Rose maana yake ni ua, ua hivyo hivyo, japokuwa kuna jina jingine inaongezwa Mary, Rosemary, lakini hapa nitakuwa naelezea Ana, jina la Ana na Rose. Tayib, wenye majina haya wamefanana tabia, kwa nitapendelea zaidi kueleza zile tabia zilizokuwa nzuri ambazo ndizo wanazoishi nazo kila siku. Wa kwanza, wanakuwa na tabia nzuri ni wadadisi, ambapo inawafanya wawe na hamu ya kugundua mambo mapya na kujifunza kila siku. Hii inaweza kuwa ni faida katika maeneo kama kazini au katika masomo, kwa upande wa nini, wa udadisi wao. Na upande mwingine wamekuwa ni wacheshi. Inaweza ikawafanya wakawa na marafiki wazuri na wakaongeza furaha katika maisha yao na ya wengine kwa ile ucheshi wao, na inaweza pia ikawasaidia kushughulikia changamoto za zile njia mbaya. Yaani anapokuwa anafuatilia katika changamoto zile alizokuwa nazo, basi kwa ucheshi wake ukakuta anashughulikia vizuri kwa sababu ya ucheshi wake, akasaidika, yani akasaidiwa, akaoneshwa njia za kuepuka hayo matatizo. Na katika tabia nzuri ambazo wako nazo huyu Rose na Anna, imekuwa ni uwezo wao mzuri wa kuwasiliana, wanaweza wakafanya wawe na mahusiano mazuri na watu wanaowazunguka. Na hii ni muhimu upande wa shughuli zao, kazi, lakini pia familia yao na kadhalika marafiki zao. Na tabia nyingine iliyokuwa ni nzuri ni ule uwezo wa kubadilika. Unaweza ukawasaidia watu hawa ambao ni Anna na Rose, yani kuendana na hali tofauti tofauti za mabadiliko katika maisha yao. Na hii inaweza ikawa ni faida kubwa katika mazingira ya kazi ambazo wanazozifanya, kule kwa kubadilika haraka au shughuli wanazozifanya kwa kubadilika haraka. Hizi imekuwa ni sifa zao nzuri. Ama kwa upande wa sifa mbaya ambazo zinazokuwa zikawaathiri zaidi katika maisha yao ni kule kutokuwa imara, yani wamekuwa hawana misimamo. Inasababisha kuwafanya washindwe kufanya maamuzi sahihi kwa kuwa na malengo yale ya msimamo.
Jambo ambalo linaweza kuathiri zaidi maisha yao kwa ujumla, kukosa ule uthibati, umakini. Tayib, na kingine katika tabia mbaya ambazo ako nazo Anna na Rose ni ile kupenda umbea. Hii tabia ya kupenda umbea umbea inakuwa inawaharibia mahusiano yao na watu wengine na kusababisha migogoro ambayo isiyohitajika katika maisha yao. Na tabia mbaya nyingine ni ile ya kutokuwa waaminifu. Wamekuwa na tabia ya kutokuwa waaminifu ambayo itawafanya wawe na shida katika kudumisha ile mahusiano yao au wale watu wa karibu, ikawa inapelekea wakawa wanawaogopa kwa kutokuwa na ule uaminifu. Na tabia nyingine ambayo si nzuri kwa Anna na Rose ni ile kuzidi kwa muda, wanapojihusisha zaidi na shughuli nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unakuta muda unakuwa ni mwingi, anashughulika hiki hajamaliza, anaenda anashughulika na kingine. Kwa hiyo wanakuwa wanashindwa kumaliza kwa ufanisi na kujikuta wakiwa wanafanya mambo mingi kwa haraka bila umakini. Hizi ni katika tabia mbaya. Vizuri, tukiwa tuelezea tena upande wa Anna na Rose katika mahusiano yaliyokuwa mazuri au sifa nzuri katika mahusiano ya kimapenzi ni wamekuwa ni watu wenye hamu kubwa ya kujua mambo mapya. Hii ni udadisi katika mahusiano, wanakuwa wanapenda kujua mambo mapya, na pia wanakuwa wanapenda kuchunguza hisia na mawazo ya mpenzi wao, kutaka kujua na kuwafanya wawe na shauku kubwa katika huo uhusiano. Kwa ile kuchunguza chunguza imekuwa inawasaidia zaidi katika kuwafanya wawe na shauku katika ule uhusiano waliokuwa nao. Na jambo zuri katika mahusiano yao ni ile kujulikana kwa ucheshi wao. Wamekuwa ni wacheshi, na huu ucheshi utawafanya uhusiano uwe wa kufurahisha na wenye kusisimua. Yaani unapokaa na mchumba wako, mkeo, mpenzi wako akiwa mcheshi unasikia raha. Unaona furaha, hujisikii ile unyonge, upweke, unasikia raha. Na kingine, wamekuwa wana uwezo mkubwa akina Rose na Anna katika mawasiliano, jambo ambalo ni muhimu sana katika uhusiano wa kimapenzi. Wanaweza kuelezea vizuri hisia zao na wamekuwa na mawazo mazuri katika kujielezea namna ya mawasiliano. Yaani anaweza kawa na kitu anakueleza kwa upole, kwa ufasaha, kuhakikisha anataka umwelewe na utamwelewa. Kwa hiyo imekuwa ni jambo zuri katika mahusiano na ni sifa nzuri ya mahusiano yao, yani kwa Rose na Anna. Na jambo zuri katika mahusiano ni wamekuwa na uwezo wa kuendana na mabadiliko ya mazingira tofauti tofauti. Anna au Rose katika mahusiano, sifa iliyokuwa nzuri, vile utakavyompeleka anakuwa ni mwepesi wa kukubali au kuendana na mabadiliko ya mazingira tofauti. Hivyo wanakuwa wanaweza kukabiliana na changamoto mbalimbali katika mahusiano yao. Ama katika sifa mbaya katika mahusiano ya mapenzi kwa dada Rose au Rose au Anna, Rose na Anna, watu wawili ndio nawaelezea katika darsa hii, tujue tabia zao, sifa zao nzuri na sifa zao mbaya katika maisha ya ujumla na upande wa mahusiano yao ya kimapenzi, masifa yaliyokuwa mazuri na zile sifa zilizokuwa mbaya katika mahusiano ya mapenzi. Tayib, ile kutokuwa thabiti, kutokuwa makini inaweza kuwa na tatizo la kutokuwa na msimamo, ni jambo ambalo linaweza kuathiri uaminifu katika uhusiano wao. Na ile kupenda umbea itakuwa ni tabia ambayo itasababisha migogoro na kutoelewana katika uhusiano. Hizi ni tabia mbaya katika mahusiano yao ya kimapenzi. Lakini pia kutokuwa waaminifu, wakati mwingine hawa Rose na Anna wanaweza kuwa na tabia ya kutokuwa waaminifu kwa ahadi zao. Anaahidi kitu hiki na baadaye anatekeleza kitu kingine, kubadilika badilika, jambo ambalo linaweza kuathiri imani na uaminifu katika uhusiano wao wa kimapenzi. Na ingine ni ile kuzidi kwa muda, kuwa wako bize sana, wana mambo mingi. Wanapojihusisha na shughuli nyingi kwa wakati mmoja, hii pia inaweza kushindwa Kuzimaliza kwa ufanisi zile shughuli au zile mambo ya mahusiano. Mnapokuwa mmepanga jambo na kutotimia, basi inakuwa inapelekea jambo hilo kutokamilika vizuri, na hiyo hali itapelekea mahusiano yakawa si imara. Kwa hiyo haya nimeelezea ni tabia nzuri na tabia mbaya, na tabia nzuri au sifa nzuri katika mahusiano na sifa mbaya katika mahusiano ya mapenzi ya watu wawili, Ana na Rose. Asanteni sana. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kutatua shida zetu za kila siku. Asanteni.